Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa kumuheri wa afya. Nakaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozile. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie kwa katika tarafa la Fizi pa Makobola ni kwamba imetamatika tariki 2 Agosti 2025 pa Makobola sherehe za kumbukumbu ya mauaji ya kimbari yaliyopitika pale miaka iliyopita tarafani Fizi, ambako waalikwa mbalimbali waliweza kushiriki kunako sherehe hizo. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, naye Bwana Kabindula Mulumba Samuel, mwenyekiti wa Mwalo Ulimwenguni, ameanza kwanza kuonesha sababu za kusherehekewa kwa sherehe hiyo, huku akiomba sheria ifanye kazi yake ili waliopoteza ndugu zao waweze kufarijiwa. Huyu hapa anaeleza.
Leo tunapatikana hapa Makobola tariki 2 mwezi wa 8 kukuja kulia na kukumbuka ndugu zetu ambao waliweza tuacha, kwa sababu ni muda nyingi sana depuis 98. Tukianza 96 kuna wandugu ambao waliweza fariki, 98 même chose, na kwa sasa watu wanaendelea kufariki. Ndio sasa sisi tukasema tukutane, tukakuwa nakutana kila mara kuja lia ndugu zetu, na comme d'habitude tulikuwa nakutana du 30 au 31 Desembre ya kila mwaka kwa kukumbuka ndugu zetu ambao waliweza uawa kimabavu. Ndio maana wakati tulifanya komba yetu ya kulia ndugu zetu na kuambia serikali kama tunahitaji tupate siku moja ya kulia ndugu zetu katika nchi, wao wakatukubalia siku ya leo, leo de août. Ndio maana tumekuwa tukikutana hapa. Jana tulikuwa usiku hapa kujalia ndugu zetu, na leo mchana tunakuja kuacha maua memoire wa ndugu zetu ambao waliweza fariki, ambao waliweza uawa kinyama. Ndio maana tunakuja hapa, na kama tuko hapa sio kufanya mzaa, ila tulikuja ni kulia na kuomboleza, na ndio maana tunapandisha sauti kusema kama tumechoka na mauaji ambayo yalifanyika kinyama, tunahitaji haki ifanyike, haki ifanyike. Donc tuanze na kweli, verite, justice na reparation ifanyike kwa wale ndugu ambao waliweza waanga, ambao waliweza kupoteza ndugu zao. Na ya mwisho ni kusema kama justice transitionnelle na tribunal penal international pour le Congo ikuwe instauré mu Congo, na wale wahalifu wapate kurepondre mu maakte zao ambao waliweza fanya na kupigwa na kugazibiwa sana na serikali. Ni ile ambayo tunakuwa tukililia kila mara, kwa sababu wale watu wanakuwa na wanaendelea kutembea kushoto kuume. Hapa kwetu tunakuwa na unajua ni site memorial, tunakuwa na zaidi ya watu 702 ambao waliweza zikwa hapa, ila kwa ujumla watu ni 1428 ambao waliweza fariki, ambao tuliweza zika hii nafasi. Donc Mungu alaze maroho ya marehemu mahali pema peponi, na aendelee kututia nguvu ili tukumbuke ndugu zetu na tuwalie na tuendelee kusukuma mbele hii malalamiko yetu ili tusikilikane siku moja kama ndio kuna maafa ambayo iliweza fanyika Makobola, kuna maafa ambayo iliweza fanyika Lulinda, maafa iliyofanyika Mwandiga, maafa ambayo ilifanyika Kazimia, Kasacha na Wimbi, mafasi yote ile ambayo inakuwa kama vile Itombwe pale Kipupu, watu walifariki na tunaendelea watu wengi kupoteza watu wengi. Ndio maana tuko hapa kulia ndugu zetu na kuwakumbuka na kuhitaji sheria ifanye kazi yake.
Na huko Lulenge, tukiwa tu katika tarafa hilo la Fizi, ni kwamba swala la kuharibika kwa mtandao wa Vodacom linakuwa na vinyume vingi kwa wakaaji wa sekta ya Lulenge juu ya mawasiliano kwa njia ya simu. Kwa jambo hilo, shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo eneo hilo yaomba kwa viongozi husika kuvalia njuga swala hilo. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kunako laini ya simu, Abedi Sumbia Abdul ameonesha kuwa ni yapata sasa mwezi tangu mtandao wa Vodacom uweze kuharibika na mawasiliano kukatika eneo hilo.
Mambo ya Vodacom. Antene ya Vodacom ndani ya sekta ya Lulenge inasumbua watu sana, na sababu ambazo tunaziona ndani ya sekta ya Lulenge, wanaleta maantene zaidi za Vodacom ambazo zimekwisha tumika, zingine fasi zimekwisha kuwa na mapane za mingi mingi, ndio maana zinakuja sumbua watu sana. Hapa na hapa utasikia Vodacom karibira inaisha yenyewe, ndio ya kumalizika karibira kila mara. Hapa na hapo utasikia antene iko mupane. Na hivi sasa tumepata ya taarifa za kusema, tuliongea na ambao wale wa vijana ambao wanatumika pale, wanasema kama iko pane yenyewe iko kama inatokea kama ni hii antene hapo yenyewe iko nafanya fanya marele, kama antene moja iko na pane kule ndio inasababisha na hii nyingine antene kutokutumika, na hiyo inatuletea matatizo sana ndani ya sekta ya Lulenge. Na kizani antene zimoja sekondari sawa za Maindombe na maeneo zingine kando kando ambazo walitengeneza zimekwisha kuwa hata miaka 3 hazitumiki. Miaka 3 hivi vita vinafika tu nyuma, miaka 3 hazitumiki.
Na hiyo yote tulipeleka malalamiko, tulizungumza, tulisema, lakini hakukuwezekana lolote. Leo sasa hii antene nayo hapa imeharibika. Orange ilikuja na tia tia bule bomanani yake fasi zote, lakini kufika hapa Kilembwe haikuwezekana tena. Walikamata watie ku Vodacom, haikukamata. Na fasi zingine walikuwa na tia tia kwenye kuwa Airtel. Manake watu wa Lulenge wanasumbuka sana. Wanasumbuka sana na mtandao. Mtandao ni inaomba kila mtu, hata mwenye kuwa shambani, mwenye kuwa vijijini aongee, lakini Lulenge sivyo. Lulenge sivyo, watu wanasumbuka sana. Ingekuwa heri watu wa Vodacom wafanye ima na tujue kama itawezekana, kwa sababu wanazungumza vitu vyetu vinatokea njia ya Goma.
Mwishowe, mkuu kiongozi huyo wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo ameomba kwa uongozi wa Vodacom kuona kuwa dharura suala hilo la ukosefu wa mawasiliano eneo hilo.
Wafanye ima watu wapate mazungumzo. Wapate mazungumzo kwa leo ni shida. Isingekuwa hii Airtel kuwa hapa leo, ilikuwa magumu magumu sana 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 sana. Kumbe wakumbuke Lulenge jinsi wanavyokumbuka sehemu zingine. Tukifika sehemu za Nganja, Mamisisi, Kalizazi kwenda mpaka ngambo za Nyange mpaka Kalemie, anteni ziko kila fasi, lakini huku Lulenge kila kila mara watu wanasumbuka na communication. Hatujui tuseme nini. Kumbe ingekuwa heri waanze kumbuka Lulenge na wawatengenezee vitu vya kudumu, visikuwe vitu tu vya muda vya hapa na hapa vinaharibika hapa na hapa mapane, hivyo vinatusumbua sana na macommunication.
Katika mji wa Baraka ni kwamba kisha kutamatika kwa mitihani ya taifa ambayo ilifanyika kwa muda wa siku 4 kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatimaye mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi Nyamangio Kushibwe la Obedi amejumuika pamoja na wanafunzi wa kidato cha 4 waliotumika mitihani hiyo kwa ajili ya kuwashukuru na kuwafunza mambo muhimu yatakayowasaidia katika elimu yao ya juu. Akizungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, mbunge wa taifa amesema kuwa somo alilotoa kwa wanafunzi hao litawasaidia katika maisha yao ya baadaye, hasa kwenye masomo ya chuo kikuu za University. Nyamangio Kuishibwela Obed.
Tulikutanisha wale wa finaliste wa sekondari, wale walifanya examen d'etat leo hapa kwangu. Ilikuwa ya kwanza kuwashukuru gisi wamefanya kazi kubwa sana ya mitihani. Walifanya siku 4 wakitayarisha mitihani na walimaliza siku ya 4, na tukaona ilikuwa vizuri tuwapokee, kuwashukuru kwa kazi walifanya ya mtihani. Zaidi sana ilikuwa kuwapatia mashauri, kwani wengi wao watenda fanya institut superieur na wengine watafanya universite, na tunapenda watoto wa tarafa la Fizi wao watoto wenye wanakuwa na akili nzuri sana. Sasa tulikuwa pale kuwapatia mashauri gisi wanaweza wakaanze shule kuu, kuwapatia siri ya maisha kwamba hakuna kigumu maisha yote inafuatana na mapenzi yetu. Tukipenda kugeuza maisha yetu iwe bora, maisha yetu itakuwa bora. Tukilala tukikuwa na mawazo ya chini, tutakuwa watu wa chini. Wakati unafikiria ufikirie fasi fulani, utafanya mipango litafikiria pale namna gani. Kwa wenye walimaliza examen, tunapenda kuwashukuru kwa kazi walifanya, na ya pili ni kuwaomba wawe makini, wataenda ku universite, wataenda ku institut superieur, watumike kazi, kwani wakingaliki vijana, milango ya maisha ingaliki wazi kwao, wanaweza wakawa watu wakuu maisha. Lakini kusudi wawe watu wakuu maisha ni lazima wawe na discipline. Discipline ni kusema nini? Kutumika na kukua zaidi sana vision, mawazo, mafikara makubwa. Wakati unakuwa na mafikara makubwa maisha yako utafanya vitu vikubwa. Wakati unakuwa na mafikara kidogo utakuwa tu mtu mdogo. Wao watu wanakuwa na mafikara makubwa sana, na tunatumainia kama watapata.
Na huko Kamituga ni kwamba amezikwa sasa siku ya 5 ya wiki tunayo binti mmoja aliyeuawa baada ya kubakwa naye kijana jambazi ndani ya mji wa Kamituga jimboni Kivu Kusini. Mashirika ya kiraia eneo hilo yalaani vikali kitendo hicho halifu dhidi ya binti asiye na hatia yoyote. Taarifa tunazo ni kwamba kijana huyo jambazi alimvamia muhanga kwenye eneo la kuchota maji. Hivyo ni baada ya kumbaka ndipo ameamua kumuua na hata kumzika mwenyewe kiuficho. Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV imezungumza na mmoja kati ya wakaaji wa Kamituga ambaye ametuhakikishia habari hii.
Il y a un jeune Ndimo ndio jina yake, Ndimo Donatien, aliwezaka kuwa ili fillette wa 13 ans jina Bitonde vya Mungu kumutoni, donc fasi ya kwenda kulia, alimkuta kule akambaka akamuua, naye peke akaenterrer même ule fille. Après maintenant maale le même jour pakia alijifanyaka mumbuchana hivi ma 15 heures ndio watu wakayua ako na wakaita la police, wakafanya enquête na kuprocéder ku exhumation ya corps ya ule fille. Enterrement ilikuwa jana. Ile auteur wa ile acte akakimbiaka kwenye ya kujulikane me jana ndio walimubana musitu mwenye ngambo ya Lusuku, donc inakuwa ni njia ya kwenda Mulungu mu territoire ya Shabunda, haiko mprison anatanda procédure zingine za serikali juu yake. Kwa yeye haiko ya kwanza parce que mingi zenye zilipita ya au moins quatre filles benye alikoshaka ingiza kule, notamment bawili akasaka ba agresser même akabakatakata na mpanga me abakuweza kufa bakaponaka. Anafanyaka wakati anafanya ile mahali na kuwa samu anapotea kwa mwingine par après anaisha kwake inasabulikana, anarudia tena. Donc ule ni umwe wa tano sasa ndio tu kazi yake kwenda vichama kule kumtoni na mpanga kwanza agresser wafilles na kutenter kuvioler bamo. Normalement inapashwa ikuwa, mais comme il a été maîtrisé na baéléments ya ordre, mimi nawaza kama ile itakuwa inasaidia. Boga iko ile siku ile nyele zako mettre ile acte ndio baje na colère balikuwa taka procéder kulunguza nyumba yabo, paske ni jeune tu wa mwabo, hana bibi hana mtoto, ni jeune wa miaka 25 hivi. Mais intervention ya la polisi ikakuwa na Afrika na haikuwezaka tena lunguziwa. Banamuke ni kuogopa tu, mais hakuna cha kufanya.
Na huko Kalehe ni kwamba kiongozi wa jimbo ndogo la kielimu Kalehe ya kwanza amepiga marufuku kwa wakuu wa shule mbalimbali katika eneo lake kuomba pesa za bulletin brillant kwa wanafunzi, kwani zinatolewa kwa bure bila pesa yoyote. Tamko hilo amelitoa kisha kupata malalamiko ya wazazi kuwa kuna wakuu wa masomo wanaoomba pesa 500 na 1000 za Kongo kwa wanafunzi. Bwana Maeshe Ntaranya ni mkuu kiongozi wa jimbo ndogo la kielimu eneo hilo la Kalehe ya kwanza, anazungumza yafuatayo.
Kwa kweli, unajua, kulipatikana retard kidogo ya kupata mabulletins ambazo gouvernement inatuma mabulletins za gratuite, na ile ikatuma viongozi wetu kutuambia kwamba tuambie wa chef d'établissement wa produire ile mabulletins à travers ile mafranka za fonctionnement ambazo gouvernement inawapatia na waremettre gratuitement ile bulletin kusudi mtoto apande classe yake wala akamate inscription kwenye anezi enda kusomea. Malheureusement, wa chef d'établissement wa moja wa moja wakusikia message mzuri, wakajilivrer kulomba franka 500 francs na 1000 francs wa moja wa moja ili wafanyishe ile photocopie, alors que ni mabulletins brillant. Ni roho mbaya ambayo iliwaanime ili wapate namna ya kuishi kwao, na japo inakataziwa.
Na vile vile huko Minova ni kwamba mkuu kiongozi wa shule la sekondari la Kiganga Iteme Minova ameomba kwa wanafunzi wake kuheshimu kanuni za afya ili kujikinga na janga la ugonjwa wa kipindupindu ambalo linaonekana kushamiri kwa kiasi kikubwa katika eneo hilo. Bwana Antoine Bujiriri ni mkuu kiongozi wa shule hilo, amesema kuwa kwa sasa ugonjwa wa kipindupindu umeshamiri kwa kiasi kikubwa na ni vyema wanafunzi kuchukua hatua ya kujilinda ili kuepukana na maradhi hayo.
Ugonjwa wa kipindupindu ama kolera inabaki kuwa shida, tatizo kubwa ndani ya nchi yetu kwa jumla na kwa upekee ndani ya mtaa wetu wa afya, kwa sababu karibu kila mwezi unaweza tambua kama kuna kaa fulani huu magonjwa mgonjwa watu fulani fulani wenyewe walikumbwa na hiyo ugonjwa. Kama ndani ya jamaa kumetokea mtu amekumbwa na ile kipindupindu, tusimubakilishe kunyumba, tumubebe kwa haraka iwezekanavyo kwenye kituo cha afya ambapo atapata matunzo na ambapo watashuhudia wewe wenyewe kama hii ni kolera ama ni diare nyingine. Hii vitu vyenye wanahusisha sawa vile mabenye, vitu vya kuliwa, na inaomba antuka kuvisukula.
Tumalizie taarifa zetu hizi za habari na huko Kinshasa ni kwamba kinara wa chama cha kisiasa LGD Augustin Matata Ponyo Mapon Amebainika rasmi kuwa uhamishoni miezi miwili baada ya kutoweka kwake. Izake Mulucha Ashibe ameandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti ifuatayo.
Waziri mkuu wa zamani wa Kongo Augustin Matata Ponyo Mapon yuko hai na salama, amelazimika kwenda uhamishoni, alisema Jumamosi mjini Kinshasa Franklin Chamala, katibu mkuu wa chama cha Leadership et Gouvernance pour le Développement LGD, chama chake Mapon, mpinzani aliyehukumiwa mwezi Mei uliopita. Katika mkutano wa waandishi wa habari, Franklin Chamala aliongeza kuwa aliongea na Matata Ponyo kwa simu, alitujulisha kuwa alilazimika kwenda uhamishoni kwa sababu mamlaka zimekiuka kifungu cha 30 na kifungu kidogo cha pili cha katiba. Alifafanua wakati utakapofika tutawaambia mahali anapopatikana. LGD inalaani uamuzi ambao wanauita usio wa kikatiba uliofanywa na korti ya kikatiba uliopelekea kuhukumiwa kwa Mheshimiwa Matata Ponyo, ambaye anasema ni hukumu ambayo haipaswi kutendeka na aibu kwa haki ya Kongo ambayo inakuwa ikitumika kwa maslahi ya mamlaka tendaji. Kulingana na Mheshimiwa Chamala, katika miaka 4 ya kesi ya kisiasa isiyo na haki na ya kusisimua, waziri mkuu wa zamani, mkewe na watoto wake wamekandamizwa kisaikolojia na kimwili, na haki zao za msingi zinazohakikishwa na katiba zimekiukwa na serikali. Alidai kuwa dola milioni 2 kutoka ofisi ya utafiti wa Mheshimiwa Matata zilikuwa zimetumiwa ovyo na serikali na kulahani kuwekwa chini ya ulinzi haramu, kuchukuliwa kwa nguvu, uharibifu wa mali za kibinafsi pamoja na kupewa sumu Mheshimiwa Matata ambaye angetengwa na matibabu ya kigeni. Chama hicho pia kinaituhumu ofisi ya uhamiaji DGM kwa kukamata pasipoti ya binti yake tariki 30 Mei wakati alitakiwa kuondoka Marekani kwa masomo na kumzuia mkewe kuondoka nchini. Tarehe 21 Mei, yaani siku iliyofuata baada ya kutolewa kwa uamuzi wa mahakama, Matata Ponyo alikuwa ametoweka, alikumbusha Franklin Chamala. LGD ilitangaza kutoka kwake tarehe 31 Mei. Katibu mkuu wa LGD alihakikisha kwamba Mheshimiwa Matata ataendelea na mapambano yake hadi kuanzishwa kwa utawala wa sheria pamoja na upinzani uliobaki nchini na nje. Pia alisisitiza msaada wa chama kwa mpango wa baba wa kiroho wa Senko na SSC, huku akitoa wito wa kuanzisha tena uwezo wa kufanya kazi pamoja kwa ajili ya manufaa ya pamoja.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.